Karibu tena. Miaka miwili iliyopita nilikutana na wanawake wa umri wa makamo waliokuwa wakicheza kandanda kijijini Kiandutu, kaunti ya Kiambu, kama njia ya kujifurahisha na kujipa moyo kuwa wanaweza kuwa wachezaji stadi, mfano Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Japo hawakufikia lengo hilo, baadhi walijitia moyo zaidi kuwa kuna ndoto nyingine ya kujiimarisha kielimu wanayoweza kutimiza. Basi nilirejea tena Kiandutu na kupata kuwa sasa wako darasani wakisubiri mtihani wa darasa la 8 mwaka huu. Saa 8 kamili katika shule ya msingi ya Garissa Road kijijini Kiandutu mjini Thika. Wanafunzi wa chekechea wamemaliza masomo yao na wanaelekea nyumbani. Na huku shule ikionekana kuachwa bila wanafunzi, Mwalimu Naomi anaendeleza somo la hisabati, lakini wanafunzi wanaomsikiza kwa makini ni wa umri wa kina mama na hata kina nyanya wa wanafunzi ambao wako njiani kuelekea nyumbani. Darasa hili ni la wanafunzi wa kati ya umri wa miaka 40 hadi 70 ambao walilazimika kuweka masomo kando kutokana na changamoto za maisha.
Na saenda kwa shule nifukusiwe shilingi 40 ama 20 nikae kwa nyumba mwezi mzima. Nilifika class 7 na nilikuwa na max power ya kwenda class 8.
Zamani nilipokuwa nikisoma, kwanza nilikuwa mwerevu sana kwa hesabu. Nilikuwa niwe accountant. Sasa nikajiingiza mambo ya kuchuna kahawa, nikaona nimepata pesa. Sasa hiyo ndoto yangu kwanza ikakwamia wapi?
Nilikuwa nataka kupata cheti tena ya class 8 kwa sababu wakati nilikuwa nimefanyia St Patrick Primary School, nikapata 321, na kwa sababu tulikuwa na single parent, saa sikuweza kuendelea juu ya fees.
Vikwazo vilivyokuwepo wakati huo, hata hivyo, havikuzima ndoto walizokuwa nazo, na sasa japo umri na majukumu yameongezeka, hawajakata tamaa. Sara Njoki anamnyonyesha mtoto wake wa mwaka 1.5 huku akijaribu kuwa makini kwa mafunzo yanayotolewa na mwalimu. Kwa saa 2 anajaribu kujigawa kumpa mtoto haki yake bila kusahau azimio lake.
Unajua kitu unapenda lazima uingize hiyo kwa kichwa. Hiyo ni kitu mimi nafuatilia, nifuatilie mwalimu pahali anapita, nikinyonyesha mtoto na namwambia hapo sikujua vile imeenda. Sasa tena mwalimu wetu ni mzuri sana, sio ukimwambia hapo sikusikia anarudia.
Mara nyingine wanafunzi wanapopewa fursa ya kuongoza masomo, mwalimu humbeba mtoto wa Sara ili naye asiachwe nyuma.
Nafurahi sana ninaona huyo mwalimu hana maringo. Unajua kwanza wetu, wacha niseme watu wengi wale wamesoma hawawezi wakakuchukua wewe kama mtu uko na mtoto, hawezi akakusikia. Lakini huyu mwalimu wetu akiona amenisubua, anamchukua anaanza kutufusa akiwa amemshika yeye.
Wote katika darasa hili wanakiri kuwa mapato yao hupungua kwa siku, kwani wanalazimika kufunga biashara zao kuanzia saa 8 hadi saa 10. Daniel ni mwanamume mmoja kati ya wawili wanaohudhuria masomo haya na anagusia jinsi kusoma katika utu uzima ni jambo lisilozungumziwa na wenzao wake kwa waume.
Sasa unajua ile mambo ya masomo inakuwa ni aibu kama hujakomaa. Sasa huko nje kuna story.
Siku za kwanza walikuwa wananichekelea. Kama mzee akiona nikichukua kitabu ananiambia wewe shika mtoto, acha hiyo mambo ya vitabu. Lakini siku hizi anaona tu ni vizuri.
Shaka iliyokuwepo mwanzoni katika familia zao hata hivyo ilipotea walipoona kiu cha elimu walichokuwa nacho. Naomi Wanjiru ni mama wa watoto wawili, mmoja wao yuko darasa la 8. Yeye ni miongoni mwa wanawake watatu katika darasa hili ambao miaka miwili iliyopita walikuwa wachezaji kandanda wakiwa na azimio la kuwa kama mabingwa wanaoonekana kwenye mechi za kimataifa.
Naonanga Ronaldo anachezanga vile anarukaruka. Hai, naona na hata mimi natamani kuwa naweza ruka kama yeye.
Akiwa hapa darasani sasa, anasema bado kandanda anaicheza, lakini wakati huu anataka kutimiza ndoto anayoamini inaweza kutimia.
Nilikuwa natamani nipate certificate ya study 8. Kutoka hapo nipate ya form 4. Kutoka hapo ndio mimi huyo na digrii kwa kichwa. Sipopata hivyo sitoki kwa class.
Linalomfurahisha zaidi mwalimu wao ni kuona jinsi kila mmoja ana lengo linalomleta hapa kila siku ya wiki.
Ningefurahia sana kusikia niko na karani hapa, kwa sababu inawezekana. Ningefurahia kusikia niko na graduate hapa, kwa sababu inawezekana.
Mwalimu Naomi alikuja hapa mwezi Agosti mwaka wa 2013 akiwa na nia ya kutimiza maazimio ya kuhakikisha wananchi wanapata uwezo wa kusoma na kuandika. Na wanafunzi wake wanakubaliana naye kuhusu umuhimu wa kupata elimu ya msingi.
Kuna shosho ambaye naye ni basic ile ya yeye hafanyi mtihani wa KCPE. Yeye anafanya, ananiambia mwalimu, nataka tu kujua kuandika majina kwa simu.
Kama shule watoto wangu mmoja amemaliza secondary. Wakati alikuwa kwa secondary nilikuwa nimechaguliwa kama ile bodi ya wazazi, lakini nilipochaguliwa walikuwa wanataka mtu amesoma kufika hata form 2. Unaona sasa hiyo ikanipita. Tena hawa wengine wako wawili pia wako secondary, pia ninachaguliwa. Unaona hiyo inanipita. Sasa mimi napenda tu nisome, angalau nikifanya 8 niendelee, hata Kizungu hiyo imeniingia. Hata saa zingine mkiongea kama ni saa 3 niwe nakaa hapo naelewa kila kitu hivyo, hiyo Kizungu hiyo imeniingia pia mimi.
Na huku wakiwa na wingi wa matumaini kuwa ndoto zao zitatimia, wanachukua fursa hii kutetea haki za wanawake, kwani sasa wamehamasishwa na wanataka kuwainua wenzao. Hata hivyo, ombi lao ni moja tu, kuwa serikali itawapa mahali maalum pa kufanyia masomo yao ili waweze kusoma kwa muda mrefu zaidi na kujitayarisha vilivyo kwa mtihani wa darasa la 8 ambao mwaka huu wanafunzi wa 8 kutoka darasa hili wataufanya. Wanafunzi hawa ni thibitisho kuwa japo ndoto zinaweza kukatizwa kutokana na changamoto mbalimbali maishani, ndoto hizo unapojitolea zinaweza kutimizwa. Mashirima Kapombe, KTN, Kiandutu katika kaunti ya Kiambu.